Warubuni jamii wawaamini kwamba wao ndio wanaotatua matatizo ya jamii, ikiwepo kutoa uchawi, kuwatajirisha watu, kitu ambacho hakipo. Mimi ningeomba Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki, bahati nzuri wakuu wa wilaya wako hapa, jambo hili tuwe na ushirikiano wa pamoja. Kwenye wilaya yangu mimi ninao mfano halisi. Diwani wa kata moja ya kule Udinde anakotokea Mheshimiwa mbunge Mrugo, yeye ni mlokole, Mungu amembariki, amemsaidia sana. Walipoingia Lambalamba alisimama kidete kuwazuia wale Lambalamba. Wananchi kijiji kizima waliandamana kwenda kumvamia nyumbani kwake na kubomoa nyumba yake. Mpaka tulipoomba nguvu ya jeshi la polisi ndio wakaenda wakanusuru maisha yake. Ombi letu sisi, mtu mmoja uwe diwani au mtendaji wa kata, ukisimama kumzuia Lambalamba, jamii yote kwa jinsi ilivyoaminishwa na Lambalamba wanakuvamia kutaka kukuua, kwamba unawazuia wasifanyiwe mambo yao. Kwa hiyo mimi niwaombe wenzetu hao ambao ni kamati ya ulinzi na usalama, wao ndio wenye vyombo vya ulinzi. Ikitokea Lambalamba, tukisha waripoti watupe msaada wa haraka kwa ajili ya kwenda kuwakamata Lambalamba. Lakini akisimama mtu mmoja tutasababisha mauaji, kwa sababu mimi ilishawahi kutokea kwangu kule Udinde, ilishawahi kutokea kwangu pale Tete, na mpaka mkuu wa wilaya alichukua kamati yote ya kijiji akawaweka ndani. Mimi nadhani hoja ni kushirikiana. Tukitoa taarifa wakuu wa wilaya watupe ulinzi maaskari ya polisi, tukawakamata Lambalamba tuwashtaki. Mimi kwangu kwenye kata yangu walitokea. Sasa mimi ni mahiri kidogo, nilichukua jitihada mwenyewe nikawapakia kwenye gari yangu, nikawaambia twendeni, nikawachukulie kibali polisi, mje msafishe mji wote. Wakaingia. Nilipowapeleka polisi nikawaambia wawekeni ndani, alafu wanieleze gari langu nimezindika, wanaambia nimezindikia wapi, walishindwa. Nikamwambia basi nyinyi sio Lambalamba, kuanzia sasa ondokeni kwangu. Sasa inategemeana na maeneo yenyewe. Bila ulinzi wa polisi wananchi wetu watakufa.
Sisi kama serikali, baada ya kuona mauaji yameongezeka sana katika mkoa wetu wa Songwe, na kutokana na takwimu za mwezi wa kwanza, mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa mitano yenye mauaji kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Na baada ya kupata taarifa hizo, kwa sababu tulikuwa nazo siku zote kabla ya hizo, tulifanya tathmini sisi wenyewe ndani ya mkoa baada ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na RPC kuniletea taarifa ya mauaji ya kila mwezi, na taarifa niliomba ya mwaka jana ilivyokuwa ya mauaji. Taarifa ya mwaka jana ilikuwa inaonekana vifo vya mauaji ni 22. Kati ya hivyo 22, vifo 12 vilitokana na imani za kishirikina, ni chanzo ni lambalamba. Vifo 9 vimetokana na wivu wa mapenzi. Ilikuwa ni kifo kama kimoja tu ni cha kuwania mali ambayo cha ujambazi. Kwa hiyo tukajiridhisha kwamba ni sababu kubwa ya mauaji yako juu ni sababu ya lambalamba na imani za kishirikina. Lakini pia takwimu za mwaka huu mwezi wa kwanza kulikuwa na vifo 10. Katika vifo 10 hivyo 6 vilikuwa ni wivu wa mapenzi na vifo 4 ni imani za kishirikina. Kwa hiyo sababu mbili hizo, imani za kishirikina na wivu wa mapenzi, ndio chanzo kikubwa cha mauaji katika mkoa wa Songwe, ambaye huwa miongoni mwa mikoa mitano yenye viwango vya mauaji hapa nchini. Kwa hiyo baada ya hapo tukaona ni vizuri, kwa sababu kama kupita huko wilayani kote, mimi mwenyewe nimepita, wakuu wa wilaya wamepita, viongozi wengine wamepita, waheshimiwa madiwani wa bunge, wanatoa elimu kwa wananchi kwamba ubaya na madhara na ya mauaji ya sisi kwa sisi, hasa kutokana na imani za kishirikina. Kwa hiyo sisi kama serikali ya mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tukaamua kuwashirikisha kama ulivyosema viongozi wote wa kijamii katika mkoa wa Songwe. Tulianza na wilaya ya Momba ambayo ndio ilikuwa wilaya inayoongoza kwa mauaji hayo, ya pili ambayo ni wilaya yako ya Songwe. Tulikaa kama wiki tatu zilizopita, na ilikuwa siku ya pili tuje kwenu Songwe, ikatokea dharura mimi kusafiri kikazi. Kwa hiyo katika mikutano hiyo tunakutana kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, Wakurugenzi wa halmashauri, wenye viti wa halmashauri, watendaji wote wa kata katika halmashauri husika, maafisa tarafa, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa jadi. Tuliishia hapo kwanza, ili tuje kwanza tuambie ukubwa wa tatizo wote tufahamu, alafu tupate mawazo kwao ambao viongozi wote wa kijamii na viongozi wa chama wa vyama vyote bila kujali viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vyote vya kisiasa, sababu wote hao ni viongozi wa kijamii wanaoongoza watu, ili hili jambo tuwashirikishe watu wote, alafu tukitoka toke na mikakati ambayo ya kwenda kuwaelimisha na kuambia wananchi wetu wote kwa pamoja. Kwa hiyo hilo tulishalianza, tulianza na wilaya ya Momba ambao wilaya nyingine ilikuwa ya kwako, na kesho nafikiri ndio tunakuja kwako. Sijui kama mkuu wa wilaya nafikiri na taarifa hiyo. Kikao kama hicho kinafanyika kesho Songwe, tutakuja kesho kutwa ilikuwa ni Mbozi na Jumamosi ni Ileje, ili tumalize wilaya zote nne. Baada ya hapo sasa tuje na mkakati wa kimkoa mzima, ingawa mipango mingine inaendelea, lakini nakubaliana na wewe, bado jamii yetu inaamini sana mambo haya. Sio mkoa wa Songwe, Tanzania nzima bado mambo haya yanaaminika, lakini kwa hapa kiwango kiko juu zaidi. Ni kama alivyotukumbusha hata mheshimiwa mbunge, hata kujifungua tu hapa mtu anaamini kwa mganga kienyeji atajifungua salama zaidi kuliko hospitali. Sasa uone bado tuna kazi kubwa ya kutoa elimu kwa wananchi wetu. Nani wa kutoa elimu hiyo? Ni sisi viongozi kwa wakati huu tuliopewa dhamana ya kuwaongoza